Hello, karibu kwa siku nyingine tena. Kwa siku ya leo tutaenda kudiscuss au tutaenda kuangalia ni jinsi gani ya kuchora pencil au penseli kwa lugha yetu ya Kiswahili tunasema penseli. Ni kwa jinsi gani ambavyo tunaweza tukaichora kwa kutumia Adobe Illustrator kwa kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa sababu nimeandaa tutorial hii kwa sababu moja. Inaonekana madesigner wengi hasa hasa kwetu huku Bongo Bongo ni kwamba hatupendi kufanyaje, hatupendi kuchorani. Kila kitu tunapenda kudownload. Kwa hiyo kitu ambacho kwa mfano unaweza ukaingia kwenye website usipate penseli ambayo ina quality ile ambayo inatosha. Umeona? Yaani sio na pixel ambazo zinatosha. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri ukichora mwenyewe, kwa sababu ukichora mwenyewe unajikadiria quality yako, yani ambayo unaitaka wewe. Kwa hiyo kama huwezi kuchora, huwezi ukafanya kitu chochote ambacho wewe huwezi ukapata kile kitu ambacho ni bora unachohitaji wewe. Kwa hiyo nikaona kwamba ni challenge ambayo ni vizuri tukaangalia, tukajadili ni kwa namna gani ambavyo tutaweza kusaidiana ili tuwe bora katika uchoraji. Kama ambavyo inaweza ikaonekana hapa, inavyoonekana hapa ni vector. Unaona, hapa ni vector nimechora kwa maana ya kwamba hapa kila kitu kiko peke yake. Umeona, nikifanya nikiseparate kila kitu kiko peke yake. Sasa nitaenda kuonesha kuanzia mwanzo hadi mwisho ni jinsi gani ambavyo tutaichora hii kuanzia mwanzo hadi mwisho na kukamilika, na tukaweza kuitumia katika project yetu. Karibu tuwe wote mwanzo hadi mwisho wa tutorial hii. Hapa nitaenda nitakazotumia hizi ni gradient ambazo nishaziandaa. Kwa hiyo ambazo ziko mkono huu. Nitafungua page ambayo ni mpya. Umeona artboard ambayo ni mpya, ambayo artboard nitaenda kutumia nini? Hizi gradient zangu ambazo color gradient zangu ambazo nishaziandaa. Kwa hiyo na wewe mwenyewe utaandaa za kwako kutokana na rangi ambazo unataka utoe katika artwork zako. Kwa hiyo hapa nitakuja katika file, new. Kisha fungua katika new, nitatumia 1080 pixel, nitatumia pixel na hapa ni 1080 pixel. Unaona? Katika vipimo hapa resolution yangu itakuwa medium ambayo ni 150, lakini hapa itakuwa RGB. Sawa. Tutasema create, ita create. Baada ya create hivi, kitu nitakachokifanya sasa, kwa kuwa nilikuwa nishaandaa hizi gradient zangu ambazo ni color, nitazichukua nitazidrag huku, nitakuja nitaziweka hapa. Kishaziweka hapa, sasa tutaanza kuchora hiyo penseli yetu. Nitakuja hapa, nitaichukua rectangle. Baada ya kuichukua rectangle yangu, nita drag hapa. Utaweka kipimo wewe mwenyewe ambacho unaona kinakufaa tu kwako, sio lazima kwamba utumie vya kwangu mwanzo hadi mwisho. Wewe mwenyewe utakadiria tu cha kwako ambacho unaona kinafanyaje, unaona kinakufaa. Kwa baada ya kufika hapa, kitu nitakachokifanya hapa, nitaichukua hii hapa, nitazalisha nyingine hapa. Kwa hiyo kuizalisha una hold alt na shift. Unaona, unakuwa umecopy na kupaste. Nitaipunguza mpaka hapa, lakini hii pia nitakuja nitaipa rangi tofauti ili iweze kuonekana na utofauti wake. Kwa kitu kingine nita hold alt na shift ili iende kwenye mstari mnyoofu. Nitaiweka upande huu. Nita control R ili ruler iwe active. Nitaleta, nitaweka rula yangu hapa na rula yangu nyingine nitaweka hapa chini. Rula yangu nitaweka hapa. Hizi ni guideline za kwangu ambazo nitazitumia. Kwa hiyo baada ya hapa, kitu kingine ambacho nitakuja kufanya sasa hapa, nitachora rectangle nyingine hapa juu. Unaona? Hii rectangle nitakuja kuipa black hapa.
juu, nita zoom niangalie kwenye mstari, niangalie kwenye mstari wangu hapa. Center nitaiweka hapa. Kishamaliza kuiweka hapa, nitachukua rectangle tena, nitakuja nitachora hapa rectangle yangu hapa ikiwa inalingana. Lakini kabla ya hapo nitachukua ruler, kuja free, nitabofya hii, nitachukua rula yangu nitaweka hapa, nitabofya na hii, nitachukua rula yangu nitaiweka hapa. Kwa hiyo nitachukua rectangle, nitakuja nitachora hapa rectangle juu ya hiyo, nitaipa rangi nyekundu hapa, rangi nyekundu namna hii. Baada ya hapa, hii nitaikopi, nitakuja nitaikopi na kuipaste chini, nita hold alt, nitaishusha hapa chini hapa. Unaona? Shaishusha, nitaishusha kabisa mpaka hapa hivi. Sasa baadaye nitakuja kuirudisha hapa. Unaona? Nitaishusha mpaka hapa. Nikishaishusha mpaka hapa, nitakuja sehemu ya pen tool hapa, nitakuja kwenye add anchor, anchor point, kuja nita add hapa, alafu nitashikilia shift na arrow ya kushuka chini, nitaishusha mpaka hapa. Nikishaishusha mpaka hapa, nitakachokifanya sasa, nitakuja hii katika hiyo, nita zoom nione vizuri, kuja kwenye line, nitakuja hapa ndo center yangu, nitachora line. Nishamaliza kuzichora line, line yangu haitaonekana, lakini ukiselect hapa unaweza ukaiona. Sijataka ionekane. Select zote, nitakuja kwenye pathfinder hapa, nitaiselect pathfinder, nitakuja kwenye divide. Shai divide hapa kama ambavyo unaweza ukaiona iko grouped. Kwa hiyo na right click, sema ungroup, alafu hii ya juu nitaifuta, nita delete. Kwa hiyo hii nitakuja kuirudisha wapi? Huku juu, baada ya kuwa nimemaliza process yangu hapa. Nachukua rula nyingine nitaweka hapa. Baada ya kuweka hapa, hii huwa niliyoiweka hapa sasa, process inayofuata select hii, nitakuja kwenye add anchor point hapa, naonesha ndo center, intersect, nita click hapa, nitakuja na hii nyingine intersect, nita click hapa, kuja na hii nyingine hapa kwenye intersect. Unaona mstari huu unapanda juu, ukishafika kwenye intersect yenyewe nita click. Kishamaliza click, nitakuja kwenye direction, nita click hapa na huu mstari huu hapa nitashuka mara mbili, nitakuja na huu hapa intersect, hapa kwenye intersect nita zoom niangalie intersect yangu iko wapi. Hapa inaonekana sija add intersect. Nitakachokifanya kuja hapa nita add intersect, kuja nitaiclick hapo, nita click mara mbili. Unaona, kuja hata kwenye hii hapa intersect hii yangu hii hapa kwa sija add, utakuja kwenye add anchor point hapo katika intersect hapo nitaiclick, itakuwa nimeadd. Nitakuja kwenye hii hapa direction, nita click hapo kwenye intersect, shift na mshale wa kuteremka chini mara mbili. Kwa hiyo zitakuwa zimekuwa namna hii. Umeona? Zikishakuwa namna hii, nitakachokifanya nitakuja nitaweka rula yangu hapa. Unaona? Nishaweka rula yangu namna hii, nitakuja hapa hii, nitakuja kwenye direction, nita click kwenye hizi arrow, nitaikunja kidogo namna hii kwa kuelekea ndani. Shafika hapo nitaona inatosha. Nitakuja hii ya juu pia, kuja kwenye direction, nitasimama kwenye hizi angle, unaona? Hii nita click hii hapo angle, nita shift na click hii hapa. Unaona ikiwa nime shift. Alafu nitaachia shift, nitazidrag kuja kwa ndani. Hichi ni kifutio chetu. Kwa tukimaliza hapa, kishamaliza nitaichukua hii nitaiweka hapa, lakini baada ya kuiweka hapa nitaisend, nitaiarrange kwenda back. Unaona kwa imeenda nyuma namna hii. Baada ya kwenda nyuma namna hiyo, nita zoom Nitaipeleka tena nyuma. Baada kuipeleka nyuma, nitakuja hii direction, nita click hapa kurudisha juu kidogo namna hiyo, umeona? Na nita click hapo kwa click ruler, nita click hiyo hapo, irudisha juu namna hii. Kwa hiyo sasa kitu kingine nakuja kwenye hii, umeona rectangle hii, nitachora mstari wangu hapa mnyoofu. Shamaliza kuchora, nitazigroup zote hizi, nitakuja kwenye divide, nitazikuwa nimezigroup, alafu nita right click, nitasema ni group. Kwa hiyo kuna hii shape alafu kuna hii, umeona? Kwa hiyo nikishafikia hapa, nitakachokifanya sasa mpaka kufikia hapa kitu kimoja, nitakuja nitaanza kuzipa gradient zote sasa. Anzaje kuzipa gradient? Nitakuja hii ya kwanza nitaipa gradient, kuja kwenye drop, hii drop, I dropper nitaipa hii. Lakini nishaipa hii, naweza nikaiona gradient yangu ndio iko hivi. Nitakuja hapa nitaichange, kisha ichange nitaipa as 90. Unaona, itakuwa imegeuka namna hii. Sipa as 90, nitaipa 90, kwa imegeuka namna hiyo. Shageuka namna hii, hii nitaisend send back namna hii. Shai send back, kuja hii hapa tai dropper taipa hii, alafu nitakuja hapa kwenye opacity tashusha, itakuwa 90 kama ambavyo unaweza ukawa umeiona hapa, unaona. Kwa hiyo hii itakuja kwenye hii hapa, umeona, nitachukua hii dropper taipa hii hapa, umeona, itakuwa iko namna hii. Nitachukua hii, umeona hapa penseli yako kishaichonga huwa inatokea ni nyeusi, nitaipa hiyo nyeusi. Nikimaliza kuipa nyeusi, nitakuja hii ya katikati, ndio chukua gradient yangu hii hapa, umeona, nitaipa hii. Shaipa hii, nitakuja hii nitaipa gradient hiyo, lakini pia nitakuja na hii nitaipa gradient hii hapa. Umeona? Kishafikia hapa, nachukua hizi nani zangu hizi rula nitafuta. Kishamaliza kuzifuta, nitakuja kwenye nitatengeneza uhalisia. Nitakuja hii kwenye eclipse hii hapa, ellipse nitachora hapa, umeona namna hii. Kishachora hapa, nitaipa black. Kishamaliza kuipa black, nitakuja hapa kwenye gradient nitaipa black and white. Kishaipa black and white, nitakuja nitaipa hii radio, itakuwa namna hii, lakini itaipindua, itarudi nje ndani. Baada ya kurudi nje ndani, nitakuja kwenye transparent, nitakuja kwenye hii blend mode, nitaipa multiply. Baada ya kuipa multiply, nitakuja hii sehemu nitaishusha namna hii namna hii, unaona. Nitakuja kwenye gradient hapa, nitaanza kucheza nayo hapa, unaona, nitaishusha hivi namna hii, unaona, nitaanza kucheza nayo namna hii, lakini pia nitaishushia opacity, unaona, nitaipa hata 15, unaona, nitaipa 10 na shusha, itakuja namna hii huku. Ukiona inasumbua, nitaidelete, kuja nitachora nyingine hapa, ipa gradient namna hii, kuja hii ya kawaida, kuja nitaseti hapo black, nitachora hapa. Shamaliza kuchora, nitakuja nitaipa hii Kuipa hii, nitakuja kwenye radio, nitaipa radio, nitaipindua. Kishamaliza kuipindua hapa, nitaishusha, nitaipunguza, nitakuja namna hii. Kishafikia hapa, nitashusha opacity yangu. Kishaifikisha hapa opacity, nitaweka hapa. Sasa hii kama ambavyo unaweza ukaiona hapa, tutaigroup. Sema group. Kwanza kabla ya group, select zote. Unaona, nitakuja kwenye expand, fill zote nita expand. Kishamaliza kuzi expand, nitazi group. Naweza kuzi group, nitaipindua kidogo. Unaona, nitaipindua ilete uhalisia fulani. Kwa hiyo kishaleta uhalisia fulani, kuja kuisimamisha hapa. Kishasimamisha hapa, hii nani yetu tutaiweka hapa, lakini inaonekana hichi kimvuli bado ni kikali sana. Tutakishushia opacity mpaka hapa. Umeona? Shushia opacity mpaka hapa. Umeona? Kwa hiyo sasa mpaka kufikia hapa unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo nimeweza kuandaa vector yetu, umeona, ya penseli kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na kama ambavyo una zoom unaiona kwamba ni penseli ambayo iko very smart, iko smart sana, umeona, ambao unaweza sasa ukaenda kuitumia kwenye kazi yako ambayo utakuwa umepewa na mteja kwamba nifanyie kazi hii, lakini hiyo kazi ikiwa ina include, umeona, penseli, labda ni matangazo ya nini ya kuhusiana na penseli, umeona, labda uuzaji wa penseli, umeona. Mfano hapa tunaweza tuka type tu kidogo, kawa ni kitangazo fulani ambacho umetumia ni ambacho ni hivyo, yani kiufupi, lakini ukiangalia kwamba ni imekuwa ni very smart, yani very smart. Mfano ukija kwenye preview hapa trim, umeona, unaweza ukakiona kitangazo chako kimekaa very smart. Kwa hiyo asante kwa kunifuatilia hadi mwanzo hadi mwisho. Usikose kusubscribe katika channel yetu ya Graphics TZ, lakini like, share na kucomment. Umeona, ni support kubwa sana ambayo sisi tutakuwa tunaipata kutoka kwako. Karibu kwa wakati mwingine na tutorial nyingine tena.